Kwa jina naitwa Frank George Mambala, ni balozi wa mtaa wa Chidachi. Shule ya Iyula ipo karibu na mimi naiongoza, mimi ndo balozi wao.
Balozi Frank, tuambie hali jinsi ilivyo na nini ambacho ulikishuhudia mara ya kwanza ulipofika hapa.
Baada ya kupewa hii taarifa na kuna nilipofika hapa, nikafika hapo nikajaribu kuangalia mwili wa marehemu, nikaona simtambui, nikaanza na mtu wa kwanza kumjulisha ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa.
Baada ya kumjulisha, nini kilitokea?
Ndio baada ya kumjulisha nikaanza kukusanya majirani, kuwaita, kuwapa taarifa kuna mwili wa mtu kwa ambaye hatambuliki. Ndio mpaka sasa hivi watu wamejaa hapa na mwili bado haujatambulika.
Jina yangu mimi naitwa Amani Yohana Simoni, ni mwenyekiti wa mtaa wa Chidachi, kata ya Ntyuka, jiji la Dodoma. Uwepo wa watu hawa mahali hapa muda huu, kuna tukio limetokea la kukutwa mwili wa mtu ambaye hafahamiki mpaka majira haya. Mimi kama mwenyekiti nilipewa taarifa, na baada ya kufika mazingira haya nimefanya mawasiliano pamoja na askari kata, lakini hakuna utambuzi wowote ulioweza kufanyika. Lakini pia hata wananchi tumewahoji kwamba je, kuna mtu aliyewahi kupotelewa na ndugu yake au anamtambua kwa namna moja au nyingine? Hakuna aliyeweza kumfahamu wala kumtambua. Kwa hiyo hilo ndilo tukio lililotukuta mpaka muda huu. Sasa tumeshatoa taarifa kwenye vyombo vya dola, basi tunasubiri polisi kwa ajili ya taratibu zingine, lakini mwili mpaka sasa hivi haujatambuliwa.
Kwa mazingira yaliyopo na hali jinsi ilivyo, unadhani kwamba tukio hilo limetokea hivi karibuni au lina muda gani ambao limeweza kutokea? Na wakati unafanya jitihada ya kuuliza majirani kama wamepotelewa na ndugu, nini ambacho wao wameeleza? Kwa wale ambao wameweza kufika na kushuhudia mwili huo, je, labda wanaeleza kitu chochote?
Asante ndugu mwandishi, siwezi kuwa na utashi au utaalamu wa kujua kwamba tukio limeweza kutokea kwa muda gani, lakini kwa namna hali mwili ulivyo inaonekana kwamba sio tukio la leo. Kwa hiyo sasa sina uthibitisho wa kusema kwamba tukio limetokea lini.